Subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo One Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukizidi kukuangazia taarifa na habari mbalimbali ambazo zinajiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya jana tulishuhudia mchezo wa Kombe la Mapinduzi hatua ya nusu fainali, mchezo uliokutanisha timu ya Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club, mchezo uliochezwa Zanzibar katika uwanja wa New Aman Complex, mchezo ambao ulimalizika kwa timu zote kufungana bao 1-1 katika dakika 90, kisha changamoto ya mikwaju ya penalty ambapo timu ya Simba Sports Club walifanikiwa kutinga hatua ya fainali kwa kuiondosha timu ya Singida Fountain Gate kwa mikwaju ya penalty. Katika changamoto ya mikwaju ya penalty, Simba Sports Club walifanikiwa kupata mikwaju 3-2, naweza kusema hivyo. Lakini mchezo ule ulikuwa na vimbwanga na vituko na mambo mengi ambayo yaliweza kuzua mijadala mbalimbali katika mitandao ya kijamii. Mijadala mingi ni kuhusiana na muda ulioongezeka. Mwamuzi aliongeza dakika 6, lakini mchezo ulienda hadi dakika 100, manake dakika 10 ziliongezeka. Lakini pia tukitazama, tukiachana na dakika 6 kuongezeka, bao lilifungwa dakika zile zilizokuwa zimezidi. Kila mmoja anazungumzia zile dakika kuzidi. Swali la kwanza ni dakika kuzidi, swali la pili ni ile kona. Je, lile bao ambalo lilizua kona ilikuwa ni kona? Kila mmoja anaandika kile ambacho anaona ni sawa. Sasa tukitazama, huyu anaitwa Yahya Njege anasema hivi, waamuzi wa kwenye Kombe la Mapinduzi mwaka huu umevuruga vuruga mambo kwenye mechi nyingi sana, na huyu wa jana ndiye kiboko yao kabisa. Kiukweli bado tuna changamoto kubwa kwenye issue ya waamuzi kwenye mpira wetu. Si bara wala visiwani, kote waamuzi ni changamoto. Ukitazama muda ulioongezeka ulikuwa ni mwingi. Sasa kila mmoja anasema dakika zilikuwa ni nyingi. Haya, tuangalie kwa nini dakika zilikuwa ni nyingi. Usisahau dakika ziliongezwa, lakini wachezaji wa Singida Fountain Gate wakaendelea kujilaza viwanjani. Na usisahau zile dakika zinaongezwa ili zichezwe. Kwa hiyo kuongezeka kwa dakika ile inatokana na wachezaji kupoteza muda kiwanjani. Ni kweli wachezaji wa Singida Fountain Gate walipoteza muda mwingi kiwanjani, hiyo ndio ilipelekea dakika kuwa nyingi zaidi. Lakini je, ile kona ambayo waliipata Simba iliyozaa bao la kusawazisha hadi kwenda katika changamoto ya mikwaju ya penalty ilikuwa ni sahihi? Kuna baadhi ya wachambuzi ambao wanasema kwamba mchezaji Saido Ntibazonkiza wakati anaipiga cross kuelekea katika lango la Singida Fountain Gate, mchezaji Kijiri aliugusa mpira, kwamba aliugusa. Kwa hiyo hadi kipa anaudakia nje tayari ile ilikuwa istahili kwa kona. Wengine wanadai kwamba kipa aliushika mpira kisha kaenda nao nje. Ukitazama kwa makini kabisa ni kwamba kipa mpira aliudakia nje, hakuwa ndani ya eneo sahihi. Lakini je, ni kweli kulikuwa kuna contact baina ya mchezaji wa Simba lakini pia na mchezaji wa Singida Fountain Gate kwamba aligusa mpira, kwamba hata kama kipa asingeugusa ingekuwa kona? Hapo ndio kuna mjadala mzito. Lakini ukitazama kwa makini kabisa kwa mujibu wa marejeo ya video utaona mchezaji wa Singida Fountain Gate hakugusa mpira, lakini pia na kipa aliudakia nje, kwa haikustahili kwa kona. Sababu moja kwa moja unaweza ukaona tafsiri halisi ni kwamba Simba walipata bao katika mazingira ambayo hawakustahili kupata bao. Ndio jambo kubwa ambalo limetrend katika mitandao ya kijamii ambalo linasumbua hadi sasa. Simba Sports Club kutinga hatua fainali ya Kombe la Mapinduzi, lakini kwa namna ambayo moja kwa moja wengi wanasema kwamba Simba amebebwa katika mchezo huo. Je, kwa mtazamo wako unazungumziaje jambo hilo na mchezo kama umeutazama? Penalty ya Meddie Kagere unaizungumziaje? Bao ambalo lilisababisha Kennedy Juma unalizungumziaje? Share kwenye upande wa comment hapo kwenye comment section. See you next time. Bye bye.